Katika kitengo cha wagonjwa cha HDU, kilio. Mtoto huyu ni mmoja wa wale watano walio katika hospitali ya Tenwek walioletwa hapa baada ya kupokea chanjo siku ya Jumatatu. Mmoja wao alifariki hata kabla ya kufika hospitalini.
Nilikuwa na watoto wawili ambao ni mapacha. Mmoja aliitwa Joy, mwingine anaitwa Dorcas. So mmoja wao walikuwa mapacha na mmoja wao aliweza kuaga.
Hatua ambayo sasa imeilazimu serikali ya kaunti ya Bomet kupitia waziri wake wa afya Philemon Ruto kuagiza uchunguzi kubaini kiini cha kifo. Daktari wa watoto wa hospitali hiyo Caroline Stickney akieleza hali ya watoto hao kwa sasa.
We received two yesterday. Both of them are being cared for inpatient. They are both slowly improving. One is still in HDU. The other one has been transferred to the regular pediatric ward. And we also received a third baby today, who is currently in casualty, but we plan to admit also to the pediatric ward.
Inadaiwa chanjo hiyo ilipewa watoto 19 walio chini ya miaka 3 katika zahanati ya Mogogosiek siku ya Jumatatu.